Taja Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwa hoja iliyowasilishwa na Waziri Mkuu hapa bungeni. Na mimi nitaanza mchango wangu kujielekeza katika ugonjwa huu wa corona. Mheshimiwa Spika, watu wamekuwa na mitizamo kwamba ugonjwa huu sio wa kutisha sana ukilinganisha na ugonjwa mwingine kama ukimwi, kansa na magonjwa mengine. Lakini ni ukweli kwamba ugonjwa huu wa corona unatisha sana kuliko magonjwa mengine kwa sababu ya njia ya uambukizaji wa ugonjwa wenyewe ambao unatishia uhai wa binadamu na umesababisha vifo vingi katika mataifa mbalimbali ulimwenguni, tena kwa muda mfupi sana. Mheshimiwa Spika, serikali bado hatujaona jitihada za dhati za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa. Tumeambiwa na tumeona, tumeambiwa na wataalamu kwamba tunawe mikono. Kwa kweli tunajitahidi kunawa mikono, hata Watanzania wananawa sana mikono popote walipo. Tumeona shule zinafungwa, vyuo vimefungwa, mambo mbalimbali ikiwemo makongamano, semina, michezo mbalimbali zote zimeahirishwa kupisha, ili wasipate maambukizi haya ya corona. Hiyo ni hatua moja. Lakini bado hatujaona hatua nyingine katika maeneo ya misongamano mikubwa. Mfano stendi za mabasi. Mabasi yanayotoka mikoani yanaingia kwenye miji mikubwa mikubwa. Bado watu wanakaa kwenye mabasi, kuna misongamano, na tumeambiwa ugonjwa huu unaambukiza kwa njia ya hewa. Jambo la pili, sokoni tunakoenda bado kuna misongamano mikubwa sana. Lakini kwenye magereza yetu kuna misongamano, magereza yetu imejaa kupitiliza. Na tukumbuke pia tuna selo zetu za polisi ambazo bado kuna wahalifu wa kila siku ambao wanaingizwa. Na selo zetu za polisi kwa utamaduni ulioko nao unajaza wahalifu kupitiliza. Maanake ni, na hawapimwi. Na mfano mhalifu akipatikana leo wala yeye hatawekwa kwenye chumba kingine cha karantini kwa siku 14 afu achanganywe na wahalifu wengine, kwa sababu hatuna hata hivyo vyumba vya kuwahifadhi hizo katika vituo vyetu vya afya. Ndio maana nikasema hatua za awali zilizochukuliwa kukabiliana na ugonjwa huu bado hazitoshi. Tunahitaji jitihada kubwa sana ya kukabiliana na ugonjwa huu kwa sababu ya namna ambavyo inaambukizwa na jinsi ambavyo tumeona katika nchi za Ulaya, Marekani na China jinsi watu walivyokufa. Lakini sio huko tu, tujiangalie hata katika bloku ya Afrika Mashariki jinsi ambavyo ugonjwa huu umeweza kuua watu wengi. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini bado wanasema serikali inahitaji kujipanga sana kwenye ugonjwa huu wa corona? Tuna maabara moja tu ambaye ndio inapima na kutoa majawabu ya watu walioathirika na virusi hivi vya corona. Na maabara hii iko Dar es Salaam tu, hata hapa makao makuu ya nchi bado maabara hii haipo. Sasa tunajiuliza, kama mfano ikitokea kuna mgonjwa katika wilaya ya Tanganyika, labda kule Katavi au Kigoma, mpaka sampuli iletwe Dar es Salaam itolewe majawabu, kama mtu huyu hajawekwa karantini huko aliko, Mheshimiwa Spika, kwa kweli tutakuwa tunajiweka kwenye wakati mgumu kama nchi, na serikali iliyoko madarakani nyie mmejipambanua kama ni serikali ya wanyonge, lakini tutauonaje mkiwatetea wanyonge hao wa Tanzania katika janga hili kubwa la corona ambalo linaua watu kwa upana mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, bado tunahitaji kupata majibu na serikali ituambie, na binafsi nilitegemea tulipoanza bunge hili serikali ituletee mkakati wa kina na wa dhati wa namna gani wanaenda kupambana na ugonjwa huu wa corona. Tunajiuliza kama nchi, hivi ongezeko likiwa kubwa, mpaka jana tumeona wagonjwa wamefika 20 na tulikuwa tuna wagonjwa 13, leo wamefika 20. Tunajiuliza kama idadi hii ya maambukizi itaendelea kuongezeka kuwa kubwa, hivi tuna vitanda vya kutosha vya kulaza wagonjwa hawa? Tuna madawa ya kutosha kusaidia angalau zile kama ambavyo wanafanya kwenye nchi zingine? Tunajua dawa haijapatikana, lakini angalau kutibu katika zile hatua za awali. Je, tuna mashine za kusaidia kupumua za kutosha kwa wagonjwa hao? Kwa sababu tumeambiwa ugonjwa huu unashambulia mfumo wa upumuaji. Lakini tunajiuliza, hivi tuna madaktari na manesi wa kutosha wa kuhudumia kama janga hili likuongezeka?
Leo tuna upungufu wa 52% ya watumishi wa afya hapa nchini. Je, idadi hii ikiongezeka, hatuombi iongezeke. Kila mtu hapa anatishika kwa sababu ugonjwa huu ukija, haijali wewe ni CCM, wewe ni Chadema, wewe ni CUF, wewe ni Muislamu, Mkristo, ni yoyote yule anaweza kumpata. Ugonjwa huu hauchagui mtu. Lakini tunajiuliza ni kwa namna gani serikali mmejipanga tuone jambo hili linadhibitiwa kama ambavyo nchi zingine wameweza kudhibiti. Lakini kubwa zaidi, na sijui kama serikali mnakiri kwamba ugonjwa huu ukiendelea hapa nchini ni kwa hakika uchumi unaenda kuanguka. Hii sio la kubisha. Uchumi wa nchi unaenda kuporomoka, uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Leo Mheshimiwa Spika, nikupe mfano. Sekta ya utalii. Mimi natoka wilaya ya Karatu, tuna hoteli za kitalii 58. Leo hoteli zinafungwa, wafanyakazi wanarudi majumbani, wengine wanarudishwa, hakuna kazi tena mpaka pale ambapo hali itatengamaa, kwa sababu hoteli hizo zinategemea watalii wengi kuja, na watalii wetu wengi wanatoka nchi za nje, lakini watalii hawaji kwa sababu huko kwao tayari hali ni mbaya. Je, hapa hatujagusa uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa? Lakini leo tunapoanza hata kujadili bajeti ya nchi kwenye sekta ya utalii tu, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika mwaka 2018-19 inaingiza bilioni 143. Kwa hali hii ya corona, hizi fedha tunaenda kuzipata? Hatuwezi kuzipata. Mimi Mheshimiwa Spika, naishauri serikali kupitia waziri wa fedha, lazima tuletee mpango wa haraka hapa bungeni wa namna gani kukabiliana na swala la uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja, hasa kutokana na janga hili la corona. Na tusijifunze tuangalie tu katika nchi za karibu hapa, kwa sababu watu wako wanaosema kwamba tusitizame nchi zilizoendelea Italy, Marekani na hapana, hebu tutizame wenzetu majirani Kenya, tutizame wenzetu majirani Uganda kwa hatua ambazo tayari wameshazichukua. Mfano tu mmoja, leo benki za Kenya zimetoa unafuu wa mikopo kwa siku karibia 90 kwa watu wao. Serikali ya Kenya imewataka wapangaji katika nchi ya wapangaji wawape unafuu wenye nyumba wawape nafuu wapangaji wasilipe kodi kwa kipindi fulani. Hii ni kwenda kumsaidia mtu mmoja mmoja kutokana na hali iliyoko. Sasa Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali ya hapa watuambie wamejipangaje na jambo hili. Hili jambo halihitaji mzao wote. Lakini jambo lingine hapo hapo kwenye kuwapangaji kuwasaidia, tunashangaa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza mnakataza misongamano. Yeye anaenda Mwenge, anaenda Ubungo, anakusanya watu, anaongea, anasema sijui naye anaanza kuongea na wapangaji wasamehe, amini wenye nyumba wasamehe wapangaji. Hivi kweli tuko serious? Tumesema tufute misongamano yoyote kila mahali. Kiongozi unaenda unakusanya watu. Alafu tunajiuliza, yeye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndo amekuwa msemaji wa nchi hii. Swala la kuangalia namna gani wenye nyumba wanatoa nafuu kwa wapangaji, mimi nilidhani lichukuliwe na serikali lifanyiwe na
Mheshimiwa Cecilia, nilidhani sisi wabunge tungekuja na mapendekezo kwa serikali baada ya kuitegemea serikali peke yake ndio ifikirie halafu ije na mpango fulani. Pamoja na serikali kutakiwa ifikirie ije na mpango, lakini na sisi tuwe tunapendekeza. Lakini kwa nawaza tu ili la kusema kwamba serikali itoe amri mwenye kajumba kake basi apangishe bure. Sijui kama una nyumba yako halafu ipangishwe bure kwa sababu serikali imesema. Sijui kama, hebu weka sawa kidogo hili, maana nilikuwa namuona Lema, maana yeye ni tajiri wa nyumba nyingi, sasa ana sita hapo, itakuwaje hapo?
Asante Mheshimiwa Spika, nadhani hujanisikia vizuri, sijasema hivyo, na nimeshauri kwamba serikali ijifunze kwa majirani zetu katika bloku ya Afrika Mashariki jinsi wanavyofanya, na tuangalie na sisi hali ya kwetu ikoje. Na ndio maana nikasema ni vizuri pia waziri, nikashauri kwamba waziri wa fedha naye atuletee mpango wake kwa jinsi gani tunaenda kuangalia uchumi wa nchi utakavyoporomoka na hatua gani zitachukuliwa kwa uchumi wa nchi na kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ndicho nilichosema.
Ndio ukatoa mfano kwamba Kenya imesema nyumba sijui zimefanyaje.
Naomba niendelee Mheshimiwa Spika.
Si unaona ilivyo gumu? Haya, endelea Mheshimiwa Cecilia.
Mheshimiwa Spika, kingine ambacho serikali inapaswa kukifanyia kazi na kuchukua ushauri huu, kama tatizo litaendelea, ni kwa kiasi gani kama nchi tuna hifadhi ya chakula? Huo nao utakuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu tunaelewa hali ya watu wetu.
Watu wetu ni wakwenda asubuhi.
Mwaka huu chakula kingi sana, hata kabla serikali haijasema, kingi kweli kweli. Hata Dodoma hatuombi chakula mwaka huu.
Kwa hiyo kama Mheshimiwa Spika unasema kingi, basi serikali tuletee taarifa hapa bungeni kwamba ni namna gani inaweza kukabiliana na hali ya upungufu wa chakula kama hali ya maambukizi ya ugonjwa wa korona itaendelea na wagonjwa wataendelea kuwa wengi. Sasa hilo litakuwa la msingi, na nimesema hayo kwa sababu tunaelewa watu wetu ni wakwenda sokoni leo akanunue kitu kidogo apate riziki, siku iende, kesho hivyo hivyo. Sasa kama ikifikia hatua wagonjwa wataongezeka, maanake lazima tutaenda kwenye lockdown. Kama tutaenda kwenye lockdown namna gani watu hawa tunahakikisha kunakuwa kuna chakula cha kutosha? Na Mheshimiwa Spika, serikali yoyote duniani panapotokea na majanga na milipuko, jamani, kitu cha kwanza ni mwananchi, uhai na afya ya mwananchi, mengine ndio yanafuata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ushauri wangu
Naambiwa tayari, malizia hiyo sentensi yako ya mwisho.
kwa serikali, bado Watanzania wanahitaji majibu na mikakati ya dhati. Serikali iwaambie watu wa Tanzania kwamba namna gani inaenda kukabiliana na ugonjwa huu wa korona. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Cecilia Pareso. Naona Mheshimiwa Cecilia kuna anasisitiza ikitokea lockdown, ikitokea lockdown. Tunaombea Mungu kwamba ipishirie mbali hiyo lockdown isitokee. Na naelewa kwa nini nazungumziwa lockdown, ili kukwepa uchaguzi wa Oktoba. Uchaguzi uko pale pale.